Asante sana. Kwa majina naitwa Ikukwa Mwasyoge, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Niko mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa umoja wa wajasiriamali Lushoto, lakini pia nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika uzinduzi huu. Ni tendo ambalo halikuwahi kutokea, hatukuwahi kuwa na umoja wa wajasiriamali, lakini nashukuru sana viongozi wa umoja huu wakiongozwa na Lucy Mambali, jinsi ambavyo wamefanikiwa kujiunganisha mpaka tumepata vikundi zaidi ya 15 ambavyo vimefika na kuonyesha bidhaa mbalimbali. Yaani ni jambo zuri na ni muhimu sana kwa ustawi wa wananchi, lakini na maendeleo katika uchumi wetu, na inaunga mkono juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaposisitiza uwekezaji. Na hii inaonekana jinsi ambavyo umoja huu walivyojizatiti katika swala zima la uwekezaji. Wameanza sasa na kwamba swala hili litakuwa endelevu, ambapo wanakusudia kikundi hiki wafike watu 800, waweze kuajiri watu 800. Maana sasa hivi wako vikundi viko tofauti tofauti na idadi ya watu, kila kikundi kina idadi yake, na wameonyesha shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Kuna shughuli nyingi za kiubunifu, usindikaji, lakini kwa wengine bado kuna changamoto katika vifungashio, ambapo ndugu zetu SIDO wako mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ili kuweka katika vifungashio vizuri, kuhakikisha zile bidhaa ambazo zinatengenezwa zinakuwa na ubora unaostahili hata kuweza kuuza nje ya nchi na mahali pengine, yani kuendelea kupata soko, maana vikiweka vizuri tutakuwa na soko kubwa ambalo litasaidia sana. Na wanapokuwa katika umoja, inaonyesha mtu yeyote atakapokuwa anahitaji bidhaa atakuwa katika eneo moja, anajua kabisa bidhaa hii nitaipata mahali fulani. Kwa hiyo eneo hilo tayari halmashauri wameombwa, tumeombwa halmashauri, na kuna eneo ambalo tumeliweka ambao watafika na wajasiriamali waweze kuona kama litawafaa na waweze kufanya biashara zao hapo kila wakati. Lakini pia tumesisitiza sana washiriki katika maonyesho mbalimbali. Ni vikundi vichache ambavyo vinashiriki katika maonyesho haya, ikiwemo yale maonyesho ya kibiashara katika mikoa, lakini hata yale maonyesho ya wakulima na wafanyabiashara yale ya kitaifa yanayofanyika kwetu. Kwa upande wa mikoa ya Tanga tunafanya kanda ya mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga. Kwa kuna baadhi wanashiriki lakini wengine bado, lakini kupitia umoja huu ina maana watapata hamasa kuweza kufika na kuonyesha bidhaa zao ambazo bidhaa nyingi zina masoko. Kwa hiyo ni msisitizo na mkazo ambao tumewapa waweze kujua kujiimarisha zaidi katika umoja, lakini na maeneo wanayokuwa nayo hata kama ni ya kwao kuyarasimisha yawe rasmi ili kuepuka na migogoro. Mwingine kuna kikundi anasema alipoona yani wanaendelea kuimarika, yule mtu aliyetoa lile eneo anaanza kukataa kwamba si wapi tena sitaki. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa tu na ile kwamba hati miliki ya mahali pale. Kwa hiyo pia tumetoa elimu hiyo na afisa ardhi watapita kuwaelekeza ili hawa watu waweze kupata hati katika maeneo yale, wawe na umiliki ili kuhakikisha biashara au shughuli wanazozifanya ziweze kuwa endelevu. Lakini pamoja na hayo, tumehimiza sana kwa habari ya uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, hata ikiwezekana viwanda vikubwa kwa kadri mitaji yao inavyokuwa. Pale kuna kikundi kimoja ambacho kilikuwa na mtaji kilianza kukopeshwa 600,000, lakini mpaka sasa kina mtaji wa milioni 19. Kwa ni jambo ambalo tunaweza kuwa na kiwanda kabisa cha kati. Ni kweli wana majengo lakini wanaweza kujiongeza zaidi. Kwa hiyo kwa kweli shughuli ya leo, uzinduzi huu umefana sana, kuendelea kuombea viongozi, yani wasifarakane. Tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ukisimamia ile sheria na utaratibu na katiba yao kudumisha umoja huu utakuwa na manufaa makubwa. Na pia wameeleza kabisa sasa hivi wengine wanaanza umri unakuwa mkubwa, kwa hiyo wanahitaji vijana wengi ambao ni wachapakazi ili waingie katika hivyo vikundi au waingie katika hizo ajira. Na hii itasaidia sana kuondokana na vijana wengine wanakosa kazi za kufanya, wanakuwa mitaani wakati kuna shughuli nyingi na uwezeshaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu. Kwa hiyo tumeendelea kuwahimiza hata kwa habari ya mikopo ile ya 10% kwamba waendelee kuweka ule utaratibu unaostahili. Afisa maendeleo ya jamii ameshawapa, wawe na katiba, wawe na kadi zile za NIDA, lakini wawe katika vikundi. Kama ni walemavu, hata akiwa mlemavu mmoja, lakini kwa wajasiriamali vijana anaweza kuwa hata watatu, watano, ili waweze kupata ile mikopo. Lakini hii itategemea baada ya mwongozo wa serikali ambao utatolewa.
Kutokana na ile zuio, kwa sababu wengine walikuwa wanachukua bila kurudisha ile mikopo. Kwa sasa tunasubiri maelekezo tu yatakapotoka, ili sasa vilivyo tayari viendelee kuwezeshwa. Asante.
So, tumemaliza.